Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena jamani, tuzungumza mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady, mrembo kutoka huko South Africa. Leo bwana, hivi kule bado kuna lockdown eh?
Ya, bado ipo. Si na juzi aliposti akasema kwamba ilikuwa Jumamosi, aliposti akasema kwamba leo ni siku ya 100 tukiwa ndani.
Manake miezi takriban 3 na siku 10.
3 na siku kwa wapo ndani.
Aisee, miezi mingi sana.
Kwa
Miezi mingi sana. Lakini naona sasa hivi anafanya kazi. Na siku za hivi karibuni tulikuwa tunamuona huyu Zari akiwa ofisini kwake akipokea hata yale mambwa alikuwa anamkuta pale ofisini kwake, yale zile mbwa ambazo zilikuwa zinapelekwa kwa ajili ya Tiffah na Nillan, zote alikuwa anazipokelea akiwa ofisini.
yeah. Alikuwa anapokea ofisini.
Unaona, so anafanya kazi. Yani kazini tayari wanakuwa wanaenda wanafanya kazi wanarudi nyumbani.
Waliruhusiwa baadhi ya vitu kuvifanya. Kuna kumbuka hata siku zile wamefungiwa kwamba watu waanze kwenda kazini, ila mashule si nini ndo hawajafungua, yani rasmi.
Yeah.
Tunaona ile hata siku wameachiwa kwenda kunywa pombe, watu wamepanga foleni, wanaenda kwenye maduka yanauza vinywaji.
Foleni kubwa sana. Wanasema South Africa bwana, kitu ambacho walikuwa wamezuiliwa kwa muda mrefu alafu wakaja wakaonekana kwamba watu walikuwa nacho hamu sana mpaka wamepanga foleni yani.
Wamekimisi.
Ashumu mtu unapanga foleni bar. Yani kwenda kuchukua bia, konyagi.
Waliambiwa tu maduka ya vinywaji yatafunguliwa, kwa mtu utachukua kinywaji unapeleka nyumbani.
Watu woyo.
Watu wakaenda kupanga foleni bana, ni hatari sana.
Unaona? So leo mwanadada Zari bwana hajaenda jobu kwa sababu ya Tiffah. Unajua mkasa ni upi? Twende mwanzo mwisho, tunaenda kukufahamisha. Tunafahamu kwamba Zari pamoja na wale watoto wanaishi ni kama vile yani ameshawafanya watoto wake kuwa kama marafiki zake.
Yeah, kweli.
Yani wasimuogope kwa chochote, wawe huru. Ndio maana tunaona hata Raphael alipofanya interview na moja kati ya kituo cha habari hapa Tanzania, aliweza kusema kwamba Zari wanaishi naye yani ameshakuwa zaidi ya mama.
Yeah.
Yani ni mama ambaye ana upendo sana, upendo ambao umeshapitiliza.
Anaambia, Rafael anakuambia mama yetu ni kama, yani sometimes tunaishi naye kama dada. Kama dada, yani utani mwingi, yani hivyo kwa anamchukulia mama.
Kama dada. Kweli. Na mama kwa watoto ndio inatakiwa iwe hivyo. So mama unakuwa gaidi, yani mtoto wako akikuona unakimbia. Yani mtoto akikuona tu hivi, mtoto anaanza kutrot mwenyewe kabla hata mama hujamwambia chochote, inakuwa sio poa. So Zari hayuko hivyo. Sasa leo bwana, kitu kikubwa ambacho kimeweza kutokea ni kwamba Tiffah, tunafahamu siku za hivi karibuni kulikuwa na wageni pale kwa Zari na tulikuwa tunashangaa. Unajua hata mimi nilikuwa nakuuliza hivi, Zari anaonekana amepata wageni bwana, kwa sababu Tiffah tunamwona sasa hivi ana watoto pale wanatembea, walikuwa ni wazungu, Viarabu walikuwa ni wasichana wawili.
Yeah. Walikuwa Viarabu Viarabu fulani hivi. Yeah, Waarabu. Yeah.
Unaona watoto fulani hivi. Sasa Tiffah alikuwa nao sana na anatembea nao na nini pale nyumbani, wana enjoy yote na nini. So leo wale watoto bwana wakawa wameondoka. Na tunafahamu kwamba watoto wakishakaa pamoja ndani ya siku mbili tatu wanazoeana.
Yeah.
Mazoea yale yanajenga tabia.
Kweli.
Kwa mimi nikiamka asubuhi na kuchekia, tunacheza wote, tunafanya nini? Yani hivyo, unajua enzi za utotoni vitu kama hivyo vilikuwepo.
Kweli.
Akija mgeni alafu yule mgeni ukampenda, manake yani kila siku utakuwa unafurahi kumuona.
Sana.
Unaona, mnacheza wote, mna enjoy nini fresh. Sasa wale watoto walipokuja kwenye familia ya Zari walikuwa ni enjoy yote pamoja na wakina Tiffah. Lakini sasa leo wameondoka. Baada ya kuondoka, gumzo kubwa likaja ni kwamba Tiffah bwana akaonekana anaanza kulia ovyo.
Yeah.
Lia sana. Mpaka sasa tunafahamu kwamba Tiffah amepelekewa mbwa. Yule mbwa amepelekewa na Mondi siku za hivi karibuni.
Yeah.
Nadhani wote wanafamilia wa 2gether Online watakuwa wameshapata hii taarifa kwamba kuna mbwa ambaye alitoka hapa nchini Tanzania akaenda kule South Africa kwa ajili ya Nillan kwa mara ya kwanza, baadaye tena akatumwa tena mbwa kwa ajili ya Tiffah.
Yeah. Baadaye Tiffah.
So yule wa Tiffah alikuwa anaitwa
Wa Nila alikuwa anaitwa Golden.
Golden, lakini yule mwingine anaitwa Snow White au White Snow, unaona barafu nyeupe.
Yeah, alafu anaitwa White, Snow White.
Na kweli ni mbwa fulani hivi ambaye ni mweupe. So asa mama yake bwana akawa anamwambia Tiffah kwamba Tiffah bwana usilie, wale dada zako watakuja. Ona mpaka mbwa wako amegeuka sasa hivi amekuwa na huzuni sasa.
Yeah.
Unajua mbwa wa kizungu ni kama vile binadamu eh? Yaani ukilia design kama anakuonea huruma. Unajua ndio maana hata wanawake wengi aga wanapenda kuwa nato kwa sababu ni kama vile yani tunakuenjoyisha pindi ambapo unakuwa na mawazo, ukiwa na huzuni na nini, sio zile.
Una tatizo gani? Ukiwa na huzuni, ukiwa na huzuni yenyewe inasimama, ni na yenyewe inaishiwa kwa sababu ushazoea kuona muda wote mnacheza wote, mnacheza cheza, mnafanyeje?
Kweli, kweli. Kweli.
Sasa ukija kuonekana una huzuni alafu unalia, na yenyewe inaishiwa la kweli.
So tumsikilize hapa Tiffah akiwa anabembelezwa na mama yake kwamba ache kulia kwa sababu Wale nani huyo mbwa wake atakuwa na huzuni, alafu tayari ameshapata huzuni. Hata wale dada yake pia, dada zake ambao walikuwa wamekuja kumtembelea watarudi soon. Alafu tuangalie comment za watu bwana, walisemaje baada ya Tiffah kuonekana analia kwa uchungu kweli kweli.
Your dog is sad. Your puppy is sad. Your sister is coming back, okay?
So kama ambavyo umeona Tiffah Design kama alikuwa na huzuni analia na nini, na mamake pale tunamuona kabisa kwamba anambembeleza, anamwambia no, acha kulia, dada zako watarudi, unamfanya mpaka mbwa wako awe na huzuni. Naona hapa comment za watu hapa ni nyingi sana, kwa sababu si unajua tena watu hawapendi kumuona, ya hawapendi kumuona Tiffah analia bwana.
Mastaa. Kweli.
Sasa huyu hapa anasema kwamba jamani, naona kuna ugomvi unaendelea kwenye Paradise huko, yani vile nyumba ya Zari ile.
Ya Zari.
Anasema kwamba anawataka dada zake warudi nyumbani. Fiafia, unaona Fiafia, huyo Fiafia nadhani ni moja kati sasa ya wale wadada ya vile toto vile ambao vilikuja pale kwa nyumbani kwa Tiffah.
Ya wale madada wale visichana wala nguo nyekundu. Sasa mimi najiuliza kwanza wametoka wapi wale, kwa sababu kama bado lockdown bado ipo South Africa. Sasa wametokea wapi?
I don't know.
Wametokea nchi nyingine au ndo kama labda mtu labda mfano labda ndo kama wapo Dar es Salaam hapa, mtu anatokea hata Tanga au anatokea Kigoma, yani mikoa kwa mikoa.
Marafiki zake labda wako mle mle tu, labda ndio walikuwa wamekuja kutembeleana. Yeah.
Huenda.
So naona hapa comment ya kwanza hapa nasema kwamba jamani, nani ambaye ni Fiafia tena? Oh my sweet girl, hebu acha kulia bwana. Unaona?
Analia kwa hasira mpaka babake hata na mimi naamini babake hata hizi picha zinamfikia.
Yeah. Babake
Atasema vipi, mbona mwanangu na mwana analia vipi, kuna tatizo gani tena ha? Umemfanyaje mwanangu? Labda asije kumnyamazisha mtoto, labda aongee na babake. Aongee na babake kama ana kazi. Lakini Mondi naye unajua leo Jumatatu mambo ya majukumu mengi sana.
Yeah, huyu hapa anasema kwamba oh jamani, sijai kumuona Tiffah na huzuni au akiwa analia. Najihisi vibaya kweli.
Mashabiki hao bana. Acha alie, watoto wetu wanaliaga huku mbona wa kibongobongo.
Yeah. Unaona? Kuna mwingine anasema kwamba wacha nikamtafute huyo Fiafia arudi nyumbani, maana Tiffah ana huzuni sana.
Tutampata wapi Fiafia?
Unaona? Oh, kuna sehemu hapa huyo mwingine anasema kwamba oh Zari, tafadhali walete hao madada nyumbani. Unaona, hatupendi kumuona Tiffah analia. Tunapenda kumuona ana smile au anatabasamu wakati wote.
Wale wapenzi wa na wafuatiliaji wa
Kuna anasema kwamba oh Tiffah, Mungu wangu, nini kinacho nini, yani nini anasema what's wrong?
tatizo ni nini?
Nini tatizo eh? Nini tatizo Tiffah? Mbona analia mama yangu? Unaona? Kuna mwingine anasema kwamba oh nini ambacho kimetokea darling princess Tiffah? Unaona?
Unalia leo kwa mara ya kwanza.
Ya watu wapendi bwana. Unajua star huyu.
Acha alie bana.
Mtoto star bwana.
Akilia sina anameza sumu, anatoa sumu mwilini.
Anatoa sumu lakini hebu ona watu wanavyosikitika, yani katoto kulia.
Daktari Amona sio watoto
Mtoto wako vipi akisikia akifikia level bwana?
kwamba akilia watu wanaumia.
Akifikia level kwamba akilia wa Tanzania, wa Afrika wapi?
Bana itakuwa lakini mtoto atakuwa alie bana. Mtoto atakuwa alie bana.
Eh?
Atoe sumu mwilini, unajua kia
Huyu hapa anasema kwamba don't cry my beautiful Toto. Kuna mwingine anasema kwamba oh jamani Tiffah, nini kinakuuliza tena? Siku zote tunakuona uko happy. Nini ambacho kimekukumba? Kuna anasema kwamba oh my Tiffah, akaweka vimoji fulani vya kulia, akasema kwamba sijawahi kumuona mtoto huyu analia.
kwa mara ya kwanza wanamuona analia.
Kwa mara ya kwanza wanamuona. Unaona? Kuna mwingine anasema kwamba oh jamani Tiffah, siku zote waga una smile, nini kinachokufanya uwe na huzuni leo kiasi hicho?
Kiasi hicho. Ampigie babake simu.
Kuna mwingine anasema kwamba jamani Tiffah kakasirika. Kuna mwingine anasema kwamba oh Tiffah acha kulia bwana.
Lakini hizi comment hazioni yeye Tiffah.
Comment fulani hivi ambazo
Ni comment lakini Tiffah hazioni, labda mamake aanze kumsomea na sivyo alivyovurugika yule mtoto aweza hata akasikiliza comment ya mtu yoyote. Hata kama anajua kusoma aweza akamsikiliza mamake kwamba huyu hapa anasema uache kulia, sina anasema. Kwa tu hapa watu wanajifurahisha bana, yani kama vile kama mchezo fulani hivi wanajifurahisha, wanampoza lakini yeye haoni.
Lakini ndo yeye aone ya.
Na hivi anajua kusoma yule mtoto sasa hivi? Anajua kusoma? Oh, lakini kuingia kwenye simu mama
Mtoto kichwa yule anasomea international school, anasema mtoto wangu anasomea boarding international school.
alafu ya English medium school. Sisi tunaitaga medium. Yeye kwa international school. Bana ndio hivyo bana, maisha hayo bana, watu matajiri wenye pesa. Si mamake ana pesa, babake ndio hivyo pia, ana nafasi yake, acha watumie pesa.
Kweli. Wacha wale pesa. E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Chao.